Ebana, kuna taarifa ambayo si shwari kabisa kuhusiana na Zari, lakini pia mashabiki wa Zari na wanaopenda mafanikio ya Zari. Unajua hadi sasa hivi Zari ni mtu ambaye anajulikana kabisa katika wanawake wa Afrika wenye pesa nyingi sana. Zari anaweza kuwa ni moja kati ya wanawake hao wenye pesa nyingi sana kutoka Afrika na haswa kutoka East Africa. Sasa Zari ni mtu ambaye anajionyesha sana, na unajua ukiingia kwenye akaunti ya Zari utakutana na namna ambavyo anaishi maisha yake kibosi kabisa. Hadi sasa hivi ana nyumba nyingi sana za thamani, lakini pia Zari huyo huyo ana magari mengi sana ya thamani. Na kuna hii hapa gari ya Zari, bei yake inasemekana kwamba ni zaidi ya shilingi milioni 500 za Kitanzania. Sasa hiyo inamaanisha kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye anajiweza, na unajua ukiwa na pesa nyingi sana na unamiliki vitu vingi sana, una biashara nyingi ambazo zinakuingizia pesa na vitu kama hivyo, pia itabidi uwe ni mlipaji kodi mzuri sana. Sasa leo hii inasemekana kwamba Zari anadaiwa pesa nyingi sana kutoka kwenye serikali ya South Africa kutokana na kutolipa kodi. Hivyo serikali ya South Africa inamdai Zari the Boss Lady zaidi ya milioni 700 ya kodi za hapa na pale, biashara za Zari na mali mbalimbali za Zari. Kuna vitu ambavyo Zari itabidi alipie kodi pale. Sasa pengine alikuwa amejisahau au alikuwa afuatilii vizuri. Sasa moja kwa moja sasa hivi anatakiwa kulipa shilingi milioni 700 za Kitanzania kwa serikali ya South Africa. Hilo ni jambo ambalo Zari anatakiwa kulifanya haraka iwezekanavyo, na unajua usipolipa kodi hiyo inawezekana kwamba unaweza mali zako zikachukuliwa na vitu kama hivyo. Sasa Zari sasa hivi inaonekana kabisa kwamba hayupo katika hali nzuri. Kuna hii video ambayo ameiposti baada ya stori hizi za Zari kutakiwa kulipa hiyo pesa na vitu kama hivyo. Sasa Zari ametupatia hapa video, na ukiangalia vizuri kabisa hapa video ni kama ni mtu mwenye mawazo sana, ni kama ni mtu ambaye hajaamini ile kodi ambayo anadaiwa na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengi wanasema sasa hivi Zari lazima awe anapitia kwenye wakati mgumu sana kujua kabisa kwamba anatakiwa kulipa shilingi milioni 700 kwa ajili ya kodi tu au taxi. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali.